Damu ya kila mwanadamu inaweza kupata maambukizi ya virusi vya korona. Naomba kurudia. Damu ya kila mwanadamu inaweza kupata maambukizi ya virusi vya korona. Ni muhimu sana sisi viongozi kuepuka kutoa maneno ya jumla jumla ambayo yanawapa wananchi wetu matumaini hewa na hivyo kusababisha hatari zaidi. Tutoe nafasi kwa wataalamu wa afya kutuongoza katika mapambano haya ya kudhibiti ugonjwa wa korona. Ni lazima sasa maneno tunayoyasema kwa umma na maamuzi tunayoyachukua katika kudhibiti mlipuko huu yazingatie ushauri wa wataalamu badala ya imani zetu au fikra zetu. Tusipokuwa makini, tutapoteza maisha ya watu wetu. Tusifanye kosa la kuchanganya imani na sayansi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, jambo la tatu ni muhimu sana, nalo ni kupima, testing. Uzoefu wa nchi kama Ujerumani umeonyesha kuwa licha ya maambukizi kuwa makubwa, wamefanikiwa kuzuia vifo kwa sababu ya kampeni kubwa ya kupima watu. Wastani wa vifo kwa walioambukizwa nchini Ujerumani ni asilimia 0.6 tu. Utakumbuka hapo juu nimewaeleza kwamba duniani kote wastani wa vifo kwa maambukizi ni takribani asilimia 5. Nchini Ujerumani wastani wa vifo kwa maambukizi ni asilimia 0.6 tu, chini ya asilimia 1. Nimemshauri Rais katika barua yangu kuwa serikali iweke nguvu kubwa kwenye kupima watu wetu ili kuwatambua wenye maambukizi, kuwatenga wasiambukize wengine, kuwatibu na kuwafuatilia maendeleo yao. Kasi yetu ya kupima hapa Tanzania ni ndogo mno na inategemea msaada wa mashirika ya kimataifa kama vile Centers for Disease Control and Prevention CDC na tajiri wa China ndugu Jack Ma, mmiliki wa Alibaba. Takwimu zilizotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kuhusu idadi ya watu waliopimwa ni asilimia 10 tu ya vipimo ambavyo serikali yetu ilipewa na shirika la CDC. Ni kwa nini asilimia 90 ya vipimo havijatumika? Au kama vimetumika, matokeo ya vipimo hivyo ni nini? Tumeambiwa kwamba jumla ya watu 39,000 waliingia nchini kati ya mwezi Januari na Machi 25 mwaka huu. Lakini tumepima watu 278 tu. Nimemwomba Mheshimiwa Rais katika barua yangu ambayo nimemwandikia atuongoze taifa zima katika zoezi la kupima na iwe ni kampeni ya kitaifa. Tutumie vipimo hivyo tulivyopewa na CDC na vipimo tulivyopewa na Jack Ma, na tutumie fedha za dharura ambazo bunge ilizipitisha kwenye bajeti ya mwaka 2019 na 20 kutunua vipimo vingi zaidi ili tupime watu wetu. Jana nilivyokuwa naongea na mbunge mmoja, amenifahamisha kwamba kwenye bajeti ya mwaka jana na mwaka huu fedha za contingency fund, yani fedha za dharura, hazikuwekwa na ziliendelewa kupelekwa kwenye shughuli nyingine za miradi mikubwa ya maendeleo. Nimemwambia Mheshimiwa Rais, hili ni kosa kubwa sana, kwa sababu huwezi kujua lini dharura itakufika. Kwa ni muhimu sana, na natoa wito leo hii kwamba serikali kwa kutumia voti ya Wizara ya Fedha ihakikishe fedha za contingency ambayo imekuwa ni utamaduni kuziweka kwenye bajeti yetu kwa Wizara ya Fedha chini ya kamishna wa bajeti zirejeshwe na zitumike kwa ajili ya kununua vipimo vya kutosha, yani test kits, zitumike kwa ajili ya kujengea uwezo wa wataalamu wetu, na zitumike kwa ajili ya kununua vifaa, yani zile PPEs kwa wataalamu wetu, ili kuweza kupima watu wetu, kutambua maambukizi ni makubwa kiasi gani. Kupima watu ni hatua muhimu sana kwa nchi yetu kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu. Kama kuna jambo nalisisitiza kwa uzito wake ni kupima, kupima, kupima. Ndugu wa Tanzania wenzangu, jambo la nne ni uwazi, na ni uwazi wa takwimu za maambukizi, maambukizi mapya, wagonjwa mahututi na vifo. Uwazi wa takwimu hizi, maambukizi, maambukizi mapya, wagonjwa mahututi na vifo vinavyotokana na virusi hivi ni muhimu sana katika kukabiliana na ugonjwa huu. Uwazi umesaidia sana nchi kama Korea ya Kusini, na usiri umeathiri kwa kiwango chake nchi kama China. Nimemnasihi Mheshimiwa Rais kwamba tusione aibu hata kidogo kuweka wazi idadi ya wagonjwa wa korona, kwani kuna faida zaidi kuliko kuficha. Watanzania wenzangu, jambo la tano ni swala la kuepuka maelekezo yanayopingana. Serikali ilichukua hatua muafaka kufunga shule na vyuo kote nchini ili kuzuia maambukizi. Hata hivyo, tunatuma ujumbe gani kwa wananchi na hasa watoto wetu wanapoona wao wamefunga shule, lakini viongozi wanahutubia makumi ya watu hadharani? Watoto wanapata ujumbe gani wanapoona bunge linaendelea na vikao? Watoto wanapata picha gani wanapomuona rais wao anaendelea na mikutano yenye mikusanyiko? Nimemwomba kwa heshima zote Mheshimiwa Rais, hatua zichukuliwe kusimamisha vikao vyote vya kiserikali ikiwemo bunge, mahakama na kadhalika. Bunge linaweza kukutana mwezi Mei tukiwa tumeondokana na tatizo hili, na likaendelea na vikao na kumaliza bajeti ya serikali ndani ya mwezi mmoja. Inawezekana, ni maamuzi tu. Mahakama zinaweza kukutana mwezi Mei na mikutano mingine ya kiserikali inaweza kufanyika kwa njia ya mtandao kama video conference, kama alivyofanya Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa alipozungumza na wakuu wa mikoa. Naomba kusisitiza sana jambo hili. Tusitoe picha mbaya kwa watoto ambao tumewarudisha nyumbani, lakini wanatuona wazazi wao tukiendelea na mikusanyiko. Na ninamwomba sana Mheshimiwa Rais awe mfano katika hili. Yeye kama mkuu wa nchi akionekana hajali, akionekana bado anakutana na watu kwenye mikusanyiko, wedha ni midogo midogo ya kunywa kahawa au la, picha ambayo inatoka kwa nchi ni kwamba ugonjwa huu si hatari. Picha ambayo inatoka kwa nchi na kwa watoto wetu na kwa wananchi kwa ujumla ni kwamba korona ni poa tu. Tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana. Na wasihi viongozi wote wote kabisa tuzingatie yale tunayoyasema, tusifanye vitendo vinavyopingana na kauli zetu. Jambo la sita ni kuhusu mahabusu na wafungwa. Nimemshauri Mheshimiwa Rais kwamba mwendesha mashtaka wa serikali, yaani DPP, Aondoe zuio la dhamana kwa kesi zote ambazo kazuia dhamana na zile ambazo hazina dhamana kisheria lakini upelelezi bado unaendelea, watuhumiwa wasubiri upelelezi wakiwa majumbani mwao ili kupunguza msongamano magerezani. Watuhumiwa au wafungwa wenye umri zaidi ya miaka 65 na wagonjwa wenye magonjwa hatarishi kwa korona, yani underlying conditions, wafungwa wanawake ambao ni wajawazito na wafungwa wanawake ambao wana watoto wadogo waachiwe warudi manyumbani mwao ama kumalizia vifungo vyao au kusubiri upelelezi wa kesi zao. Nyakati kama hizi zinahitaji maamuzi yanayoponya taifa. Nimemsihi sana Rais apokee ushauri huu kusaidia kuzuia maambukizi na vifo kwa raia wa Tanzania. Jambo la saba, ndugu wananchi, ambalo nimemshauri Mheshimiwa Rais katika barua yangu ni kuhusiana na shughuli za kila siku. Kwa vyovyote vile nchi yetu haiwezi kuendelea na uendeshaji wa mambo kama tulivyozoea, yani business as usual wakati huu. Ninafahamu madhara makubwa ya kiuchumi na kwa maisha binafsi ya watu wetu iwapo tukizuiwa shughuli za kila siku kama ilivyofanyika nchi nyingine kama vile Afrika ya Kusini na India. Nafahamu kwamba Watanzania wengi ni lazima wadamke asubuhi kwenda kuhangaika kwa ajili ya mlo wa wao na familia zao. Nafahamu kwamba kuna watu ambao watawahi asubuhi feri kununua samaki, kuziandaa na kuzitembeza usiku maeneo mbalimbali. Ninafahamu. Lakini wakati kama huu sio wakati wa kawaida. Ni wakati ambao unatupaswa tuumie kidogo. Ni wakati ambao unatupaswa tupunguze kwa kiwango kikubwa yale ambayo tumezoea kuyafanya. Ni wakati ambao tunaweza tukazuia maambukizi kwa watu wengine kwa kufuata tu ushauri huu wa wataalamu kwamba tukae nyumbani. Lakini tunaweza kuwa na njia mbadala ya kuzuia maambukizi bila kuathiri sana shughuli za kila siku za watu wetu. Kwa mfano, kwa hali ya sasa ni lazima kufunga mipaka ya nchi yetu kwa muda ili kudhibiti maambukizi. Sababu tumeambiwa maambukizi mengi yametokana na watu ambao wameingia nchini. Na kama nilivyoeleza hapo juu, kati ya Januari na Machi 25, jumla ya watu 39,000 wameingia nchini kutoka nchi ambazo zina mlipuko wa korona. Na tumeweza kupima watu 278 tu. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kufunga mipaka ya nchi yetu ili kuzuia watu kuingia, tuweze kudhibiti maambukizi ndani ya nchi. Ni lazima pia kuzuia msongamano wa watu kwenye huduma za usafiri wa umma. Na ninafahamu Watanzania wenzangu, ninafahamu kwamba watu wetu wengi wanategemea usafiri ama wa daladala na kwa yale maeneo yenye mwendokasi. Lakini tunaweza kudhibiti msongamano kwenye usafiri wa umma. Na nimemshauri Mheshimiwa Rais aruhusu sasa, aagize vyombo vyote vya usafiri kama mabasi makubwa na madogo, makosta, ambavyo vinamilikiwa na majeshi yetu, Jeshi la Wananchi Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, yatumike kubeba watu katika hali ambayo panakuwa hakuna msongamano. Hili linawezekana, linahitaji tu maamuzi.
Watanzania wenzangu, bila shaka yoyote, hatua tutakazochukua kuzuia mashambulizi ya korona lazima zitaathiri uchumi wetu. Zitaathiri shughuli zako binafsi za kila siku na zitaathiri uchumi kwa ujumla wake. Hata bila kuchukua hatua hizo, tayari baadhi ya sekta za uchumi zimeshaanza kuathirika kutokana na mlipuko wa korona duniani na hapa nchini. Sekta ya utalii nchini kwa mfano tayari imesagwa sagwa na inahitaji angalau kuihami ili iweze kuinuka korona itakapokwisha. Nimemshauri Mheshimiwa Rais aunde timu ya wachumi waliobobea waliopo serikalini na walio nje ya serikali kufanya uchambuzi wa kina wa hali yetu na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua. Baadhi ya watendaji walioko serikalini ni wataalamu wa hesabu za uchumi, haswa modeli za mahusiano ya sekta za uchumi. Wachumi wanaita input output model. Mfano mzuri wa watendaji hawa walioko serikalini sasa hivi ni Profesa Adolf Mkenda, ambaye mimi amenifundisha mwaka wa tatu modeli hii ya uchumi. Ni mtaalamu ambaye anaweza kutusaidia sana nchi yetu sasa hivi kwa kutazama sekta zote za uchumi, mahusiano yake, zinavyoingiliana, madhara yake kutokana na korona, na namna gani ambavyo hatua zinazopendekezwa zitaweza kuleta mabadiliko au ama ni hasi ama ni chanya kulingana na mapendekezo ambayo yatakayokuwa yametolewa. Nimemsihi sana Mheshimiwa Rais kuwa timu ya wataalamu wa uchumi nchini iundwe na kuanza kazi mara moja. Bahati mbaya sana tulivunja tume ya mipango, kwani ingekuwepo ingefanya kazi hii na kulishauri taifa mara moja hatua zinazopaswa kuchukua. Hata hivyo, bado Mheshimiwa Rais anaweza kuunda timu ya muda kukidhi haja za sasa kutokana na mashambulizi haya. Watanzania wenzangu, hayo ndiyo mambo manane ambayo mimi na chama cha ACT Wazalendo tumemwandikia Mheshimiwa Rais kumshauri kwa heshima zote kupendekeza kwake yazingatiwe katika kipindi hiki kigumu tunachopita. Nimalizie ujumbe huu kama nilivyofanya kwenye barua yangu kumwombea heri Mheshimiwa Rais katika kuongoza nchi yetu kutoka kwenye changamoto hii kubwa. Mimi binafsi pamoja na chama ninachokiongoza tutakuwa tayari kutoa ushirikiano wa dhati kwa Watanzania wote bila kujali itikadi zao ili kuihami nchi yetu na kuokoa maisha ya Watanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.